Atakayepigana na watu wa Yerusalemu. Mnakumbuka hapo mahali? Waliambiwa watafanywa nini? Eh? Sasa wewe kawaangalie maadui zako sasa. Ni Zakaria, ni kitabu cha Zakaria. Mtu asicheze na wewe. Ni sawa? Mtu asicheze na asicheze na wewe. Ni Zakaria 14:12. Usome hapo ujue mtu wa Yerusalemu vile Mungu anampigania. Eh? Sema mimi Yerusalemu. Mtu akicheza na mimi ataharibikiwa mwili wake. Hebu maliza tu kidogo, dakika moja tu tufuturu. Hapo tu. Sitaki nionekane mimi ndio nimeongea.
Amen.
Yeah.
Kitabu ni cha Zakaria 14.
Ndio.
Kuanzia 12 inasema.
Inasemaje?
Na hii ndiyo tauni.
Tauni ni magonjwa.
Amen.
Na hii ndiyo tauni
ambayo Bwana watu wote
atawapiga atawapiga watu wote waliofanya vita Juu ya
waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Yerusalemu.
Atawapiga. Pigwa. Wewe unataka maadui zako wapigwe, sio? Ndio. Wachawi, wambea, wanafiki, wanaokalia kinyume, wanajifanya wanakupenda, kumbe wanakuchukia, wanakuinukia. Sema mimi Yerusalemu. Mimi naongea na mtu ambaye ni Yerusalemu. Hebu maliza hapo awaya.
Ambayo Bwana atapiga.
Hii KK ndo ameniambia, amenifanya niongee. Amen.
Amen.
Kwa sababu amenibariki sana. Ameongea vitu vya maana. Ya, amekuhubiria bila wewe kujua. Yaani wa Mungu amekuhubiria kupitia wewe baba. Amen.
Amen.
Ehe.
Ambayo Bwana atapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu.
Ndio.
Nyama ya mwili wao itaharibika.
Unasikia? Vita vya mchawi. Huko jua sio. Ai. Ah, huyu mtu anaoza bana. Hata hiyo midomo aliyokusema nayo, kuna mahali kulitaja mdomo hapo. Hebu endelea. Kuna mahali kulitaja mdomo, hebu tusikie na wale waliokusema.
Amen.
Waliokukalia kikao.
Amen.
Walioharibu ndoa yako. Kuna ulikuwa umetangaza mwenyewe nitaolewa, nitaolewa, ulipojulikana umepata uchumba tu. Akasema hapaolewi mtu hapa. Hebu endelea.
Amen.
Yeah.
Nyama ya mwili wao itaharibika.
Nyama ya miili yao Itaharibika.
Wasimamapo juu ya miguu yao.
Wasimamapo juu ya miguu yao.
Na macho yao yataharibika.
Macho yao yale walikuwa wanakutazama kwa macho mabaya. Yaani macho tu kule kukuangalia. Yaani vile ambapo uko unaangaliwa vibaya. Kuna mambo asikia vile ulivyo. Yaani mchawi haujakukosea, anakuangalia na macho ya uchawi. Hebu muangalie mwenzako. Mwambie ukiniangalia kwa ubaya utaharibika hapa hapa. Wewe utaharibika hapa hapa. Amen. Ai, hebu maliza.
Amen.
Ya. Ya wivu Ndani ya vichwa vyao pia.
ndani ya vichwa vyao. Na ndimi zao zitaharibika.
Na ndimi zao zile zilikuwa Yes. Hey, hiyo limi hiyo. Hiyo limi aliyokulani. Hiyo limi aliyokuambia hutafanikiwa. Hiyo limi aliyokuambia hutaolewa. Hiyo limi aliyokuambia hutazaa. Hiyo limi aliyoambiwa utaachana. Hiyo limi aliyoambiwa huduma yako itakufa. Hiyo limi aliyoambiwa hutawahi kuwa kiongozi. Hiyo limi uliambiwa ya kwamba hauwezi kusonga mbele. Wanaambiwa ulimi zao waliokutamkia kwa sababu wanapiga vita na watoto wa Yerusalemu. Maulimi ya uchawi yanaharibika. Yes. Yeah. Kila aliyekutamkia mabaya, tunatuma jilipuko. Bomu likaingia.
Kwa mdomo likapindue mdomo, likararua ulimi wake.
Jina la Yesu.
Yes. Wewe endelea kumwabudu Bwana. Utaona vitu vikipinda. Maliza hapo, kuna kautamu kidogo.
Amen.
Ya.
Na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yerusalemu, kwamba huko nyumbani huko kwao huko hakuna jambo litafanyika la maana, litakuwa ni shida, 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 mashaka, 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 tabu, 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 magonjwa, magonjwa, magonjwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Jerusalem, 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 mji wa Bwana, Jerusalem, makao ya Yesu, Jerusalem, the place of Christ. Amen. Kama kuna mtu alikaa na tunguri na jina lako na chupa yako na picha yako, akatamka maneno, akasema ya huyu mama huyo, huyu mzee huyo, huyu kijana huyo, huyu mtoto huyo, hayo maneno yake, huo ulimi wake unaharibika, huo mwili wake unaharibika, mwili wake unaoza, ataoza, mwili wake utaharibika. Tabu kwa kichwa mpaka kwa miguu. Leo tabu, tabu, shida, shida mpaka wakutafuta tabu. Si ni Mungu ndo amesema tabu, tunazisukuma by force. Tena Bwana mwenyewe ndo amesema kila aliyekuja kiwangawanga usiku, aliyekutaja, aliyekutegea mitego, aliyekutamkia ulimi, aliyepiga vita na wewe, aliyepigana vita na wewe, leo tunatamka kile Yesu amesema, kile Mungu amesema, waharibikiwe, waharibikiwe maishani mwao, machumbani mwao, miili yao ikaoze, ulimi zao zikaoze, macho yao pakapapakapaka. Amen. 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 Kalikuwa ka ujumbe kafupi, lakini kamana kubwa. Kile nakuendea Mungu haijalishi ni mtu wa aina gani, unaona nakuendea kinyume, hata awe ni nani, anajifanya na kupenda, lakini anakuchukia mbalimbali. Huyu Mungu anachunguza, huyu Mungu anachunguza. Nakwambia hawatakuweza, hawatakuweza. Wanaopigana na wewe, wanaopigana na wewe, mtoto wangu Yerusalemu, mtoto wangu Yerusalemu, wanaopigana na ndoa yako, wanaopigana na nyota yako, wanaopigana na maisha yako, wanaopigana na mtoto wako, wanaopigana na kazi yako, wanaopigana na huduma yako, wataharibikiwa, wataharibikiwa, wataharibikiwa. Wangapi wanaamini hii? Wangapi wanaamini hii? Wangapi wanaamini hii? Unaamini mahali wako wataharibikiwa? Unaamini watoto wako wataharibikiwa? Unaamini Yerusalemu utapiganiwa? Unaamini watoto wako, nyumba yako, kazi yako utapiganiwa, utapiganiwa. Wacha Bwana akupigania, akutetea. Wacha Mungu akawashe moto wake. Ujumbe umetoka na sababu. Mungu alikuwa na sababu kwamba nimalize na hiyo ndio utoke na nguvu ya kwamba sasa kuna vita. Waliotangaza vita, Mungu ametangaza vita vyake. Waliokusema, Mungu damu yake inanena. Waliokudharau, yuko Bwana. Waliokukalia kikao, yuko Bwana. Ninasema tena, mwanangu, natamka tena, hata kama napigana wewe, lakini natamka kwa uwezo wa Bwana, hawatakuweza, hawatakuweza. Mama, amini leo, hawatakuweza, hawatakuweza.
Hawatakuweza, hawatakuweza. Amen. Wameshindwa. Ishara ya ushindi unao. Kwisha. Hiyo kazi imeisha. Ngojea matokeo. Nimekwambia au kuna watu utavuka na wao. Lakini maandiko yanasema nyumba ya Sauli iliendelea kuzoroteka na nyumba ya Daudi iliendelea kustawi. Nakwambia maisha yako yatastawi, yaliyozoroteka yatazoroteka, ya huyo adui, ya huyo mchawi, ya huyo mbea, ya huyo wanafiki, waliokuroga, wanaokuendea kinyume, watazoroteka. Amen. Amen. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni mshindi. Kuanzia leo sioni mtu wa kunishinda. Sioni mtu wa kunishinda. Leo nimepokea ushindi wangu. Leo walivyowaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli, ukawamaliza wote kwa ile bahari, na wao pia wape magonjwa, wasiposikia waharibu na wapotee, kama vile Musa alivyowaambia wana wa Israeli, wale mnaowaona hamtawaona tena. Na mimi ninatangaza sasa, wale ambao walikuona wewe lakini wakakuonea wivu, wakakuonea ubaya, hautawaona tena, hautawaona tena. Natamka karama hii kama Musa, naitamka kama Musa, naitamka kama Musa, naitamka mafuta ya Musa, mafuta ya Musa, Mungu wa Musa, natamka karama hii, mchawi hatavuka leo, mwaka huu, hiyo bahari hatavuka. Majeshi ya uchawi, ya uganga, ya mapepo, ya majini, ya mateso, ya utasa, ya makosa, ya kazi, kuanzia leo, hiyo roho imefungwa. Kile Musa alichowatamkia wana wa Israeli ndicho nimekitamka. Na yule aliyeamini, amini ya kwamba watesi wake hatawahi waona tena, katika jina la Yesu. Mungu kawaonyeshe huo muujiza, maana ulikuwa na sababu timu hizi za mwisho mwisho nimalize, ndivyo ulikuwa umepanga. Nami Bwana umenitumia kama chombo, kama ulivyomtumia Musa, ukamaliza jeshi la Farao. Nasi Bwana leo tumemaliza majeshi ya uchawi, ya uganga na maadui wote waliokuwa wanatufukuza, wanatufuata kinyume nyume. Baba yangu, tuliwaona zile shida za nyuma na wale wa maadui, hatutaona shida tena na hatutaona maadui tena. Tutaona Bwana akitupigania na kututetea katika. Unaweza kaa. Na sikuweza kujizuia.